Naam. Muulizaji mwingine anauliza kwamba yeye na ndugu zake walikuwa ni Wakristo na wazazi wawili wakafariki, wakagawana mali kwa taratibu za kipindi kile, lakini baada ya muda akafanikiwa kuingia kwenye Uislamu na akiwa na ile mali waliogawana na ndugu zake. Je, sheria inamuelekeza vipi kuhusu hizo mali kwamba alizogawiwa na walizogawana kabla ya kusilimu ni halali kuzitumia au sheria inamuelekeza vipi? Barakallahu fikum.
Alhamdulillah, madamu watu kabla hawajasilimu mali ya wazazi wao wametangulia mbele haki, wamegawana, na wakati wao bado hawajaingia Waislamu au alikuwa sio Waislamu, baada ya kuingia Muislamu hii mali itabaki vile vile, watamiliki wao, laana hii kitu imetokea wameirithi baba yao ambaye sio Muislamu wakati ule, na wao walikuwa sio Waislamu. Haina shida madamu wao wameingia Uislamu na mali walikuwa wanayo washagawana kabla, haina shida. Yani imekuja hadithi, mtu kama anaingia Muislamu dhambi yote imefanya kule Uislamu inafuta, hawana dhambi na wabaki na mali yao hao, manake wameirithi mali ya baba yao ambaye sio Muislamu wakati wao, wakati ile sio Waislamu. Naam. Ninaomba tumbe watu wageni swali moja moja wajiandae. Bilal, Sheikh Ali, Sharif Ali, yeyote ambaye taomba swali moja moja kama unayo, utaenda mtu kumselemana aende aandike au kauliza moja kwa moja, sio mbaya. Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.